Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Deo Ndejembi amewaonya watumishi wa idara ya ardhi halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kuacha kujihusisha mara moja na vitendo vya rushwa na kuwataka kujirekebisha na kufanya kazi kwa weledi ili kuondoa migogoro inayosababishwa na utendaji kazi wao usioridhisha.
Idara ya ardhi mpo? Mpo wapi? Hebu niwaone. Nyinyi naambiwa bwana ndo makingmaker hapa. Nyinyi bwana, nyinyi bila fulusi mambo hayaendi. Waarabu wanasema fulusi. Idara ya ardhi. Sasa hebu badilikeni. Simameni. Sijawaambia mkae. Chanzo cha migogoro mikubwa ndo yale nayosema idara za serikali kutozungumza wakati serikali ni moja. Migogoro mikubwa mnasababisha nyinyi. Changamoto kubwa mnasababisha nyinyi. Sasa nawaomba idara ya ardhi, hebu fanyeni kazi kwa weledi, kwa kutenda haki, kwa kusimamia. Hata hao wenye viti huko chini wanaouza na watendaji, nyinyi ndio inatakiwa muwasimamie. Eneo lenu lina baraka, liko jirani na Dar es Salaam, viwanda vinakuja vinatafuta maeneo. Sasa idara ya ardhi mkiwa mmeweka maslahi binafsi mbele, mtapotezea mapato serikali, mtapotezea mapato halmashauri, na wananchi hawatopata maendeleo. Sasa mimi naomba mjitafakari sana. Nayajua mengi. Nilikuwa nikiwaambia viongozi wenu wanashangaa, lakini sitotaka kuyasema hapa hadharani. Mimi nachoweza kusema, badilikeni idara ya ardhi, kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa mna mnyororo wa unyonyaji, waoneaji wananchi na kutowashauri wananchi vizuri. Idara ya ardhi Mkuranga, badilikeni. Mbona nyinyi wizara yenu inaenda vizuri sana, lakini huku chini kwa nini nyinyi hamwendi na kasi hiyo? Naambiwa hapa mimi mwenyewe nikitaka shamba saa hizi niwe na kitu kidogo kiburunguta hapa, mambo yanaenda vizuri. Sina hela, mambo hayaendi vizuri. Sasa sitaki kuanza kupinpoint mmoja mmoja, mimi ninachosema badilikeni. Tunaelewana jamani? Badilikeni, fanyeni kazi. Nyinyi ndo muwe watatuzi wa migogoro, sio waanzishaji wa migogoro. Haya, kaeni.